Naam, ahsante. Tayib. Hayo ndio maswali yetu ya leo. Bali katika swali la pili, ilikuwa tu kuna faida kidogo hapa kabla imamu hajaruhusu swala kukimiwa, tuiangalie hii faida. Kitabu hiki kimeandikwa Sharaful Intisabi ila Madhhabi Salaf cha Shehe Farqus. Huyu ni Mtunis, Aljazairi, ni Aljazairi shekhe huyu. Ameandika kitabu hiki. Kuna akataja unwani hapa, Dawafil Uduli anitasammi bi ahli sunna wal jamaa ila salafiyya. Watu wengi tunatatizika katika hili kwamba mtu akiambiwa bwana, kwa zama hizi tulizokuwa nazo ni vizuri ujiite salafi. Ndiyo ahli sunna katika majina ya wema waja wema, sunna wal jamaa, katika majina ya waja wema waliotangulia, ahlul athar, lakini vizuri ujiite salafi. Unaona, kwa nini hili jina hili lina nini? Mbona kana kwamba twalazimishwa? Anasema hadha wa maalumu anna kathira min alfiraq ad-dala intahalat isma ahla sunna wal jamaa. Hii inajulikana kwamba walio wengi katika mapote yaliyopotea wamelipora jina la ahlu sunna wal jamaa, hatta asbaha yutlaqu ala al-ashaira wal maturidiyya wa ghairihim, mpaka mapote haya yaliyopotea ashaira ambao wanasema Allah yuko kila sehemu, nao wanajiita ahlu sunna wal jamaa. Mashia, marawafidha nao wanajiita ahlu sunna wal jamaa. Maturidia, jamaatu hii tariqatu maturidia, nao wanajiita ahlu sunna wal jamaa. Anasema wa ghairihim, na wengineo. Fatawassaa mustalahu ahli sunna wal jamaa ila an asbaha fadfadan yantasibu ilayhi man urifu bil inhirafi fi usuli al aqida was sifati al ilahiyya wa masailu al iman ala annahum ahlul haqqi al mubin. Ikawa sasa hili jina la ahlu sunna wal jamaa ikawa ni kama vurugu sasa. Anajinasibisha kwenye jina hili watu ambao twawaona wazi wazi kwamba wamepinda katika misingi ya aqida, sifa za Allah, katika upande wa maswahaba wanaotukana maswahaba, lakini wanajiita ahlus sunna wal jamaa. Wanajiita wao si ndio tu kwenye haki. Wayarmuna ghairahum bidhalalati almubin, na wanawa tukana wengine kwamba wako katika upotevu. Wa dhimnu hadhihi alhaqiqa qala Ibn Taymiyyah fakathiru minan nas. Akaleta kauli ya Ibn Taymiyyah kwamba Ibn Taymiyyah anasema walio wengi katika watu yukhbiru an hadhihi alfiraqi bihukmi adh-dhanni wal hawa fayaj'alu ta'ifatu wal muntasaba ila matbu'ihi almuwaliya lahu hum ahlu sunna wal jamaa, kwamba walio wengi sasa wanajinasibisha na hili jina. Wayaj'al man khalafa ahla albid'ah, na wanamfanya kila atakayekwenda kinyume nao yeye ni mtu wa bid'ah. Yani tuchukulie mathalan watu wa tariqatu tabligh, jamaatu tabligh, kwamba nao wanajiita ni ahlu sunna wal jamaa. Sasa atakayewakhalifu anasema mtu wa bid'ah huyo bwana. Kwa hiyo ikawa ni vurugu. Wa hadha dhalalun mubin, fa inna ahla alhaqi was sunna la yakunu matbu'ihim illa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na watu wa sunna na watu wanaofuata haki wanayemfuata ni Mtume sallallahu alaihi wasallama. Lakini vikundi hivi vilivyopotea, kila kikundi kina kiongozi wake wanayemfuata. Marawafidha wanamfuata Abdullah bin Saba, Jamaatu Tablighi wanamfuata Muhammad Ilyas. Kwa hiyo kila kikundi kina kiongozi wao.
Anasema li ajli dhalika bata dharuriyan, ndio mahali ambapo nilikuwa napataka tupafike hapa. Li ajli dhalika, kwa sababu hiyo sasa, bata dharuriyan aludulu an mustalahi ahli sunna wal jamaa, kukawa kuna ulazima wa kuhama kujiita ahli sunna wal jamaa ila istimali mustalahu as-salafiyya, tujiite kwamba sisi ni masalafi, lidalalati ala mattasafa bihi alfirqatu najia, kwa mujibu wa yale waliojificha nayo, jisifu nayo kikundi chenye kuokoka, almansura alghuraba, liyatamayaza ani tawaif almunharfa almuntasiba ilayhi, ili tuwe na tofauti na vile vijikundi ambavyo havina sifa ya kuitwa ahlusunna wal jamaa, lakini vikajiita tu, ili tuwe tofauti nao. Wewe na mimi sasa hivi, ili tuwe na tofauti nao, hebu jiite salafia. Kama mtu atajiita salafia, kwa nini? Anajua kwamba salafi ni kujinasibisha na yale aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallama. Sasa hataki yeye, hajina, yani hana sifa hiyo, hataki. Lakini ahlusunna wal jamaa kila mtu na upotevu wake anajiita ahlusunna wal jamaa. Kwa hiyo kwa Sheikh anasema kwamba kukawa sasa kuna udharura, kuna umuhimu wa sisi kuliweka pembeni kidogo hili jina la ahlusunna wal jamaa, tujiite masalafi, kwa sababu hakuna atakayekuja huku. Hakuna, kwa sababu anaogopa jina hili. Maana yake anajua maana yake kwamba ni kujinasibisha na waja wema waliotangulia, kujinasibisha na njia aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa yeye anajinasibisha na kiongozi wake, hawezi akakubali hili jina. Kama ni jamaa tutablighi anajinasibisha na Muhammad Ilyas, kama ni Shia anajinasibisha na Muhammad Abdullah ibn Saba, hawezi akakubali jina hili. Kwa hiyo hili jina hili limekuwa limewakomesha. Kwa hiyo ndio maana iko dharura ya kuhama kwenye jina hili kujiita masalafi. Wala tusichukie ndugu zangu katika imani kwamba mtu mwingine anachukia, kwa nini? Sababu ndio hiyo, kwa sababu kila kikundi leo hii kinasema ni ahlus sunna wal jamaa. Mpaka mashia wametunga vitabu wanasema ashia hum ahlus sunna, mashia ndio ahlus sunna wal jamaa. Kwa hiyo kuna udharura sasa kuacha jina hili kwenda kwenye jina ambalo wanaogopa kujinasibisha kwenye jina hilo. Nyinyi hamjawahi kusikia jamani, mtu akwambia mimi sio salafi bwana, tena sisikie bwana unaniita salafi. Sasa jina hilo ambalo watu wanalikataa, njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mtu akikataa, ndio nzuri hiyo. Sijui mnashawahi kusikia bwana, tena bwana usiniite bwana, mimi sio salafi bwana. Yaani mimi sitaki njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana yake akisema hivyo, mimi sitaki kufuata ufahamu wa maswahaba na waja wema waliotangulia. Sasa mtu amekataa mwenyewe. Kwa hiyo watu wasione shida, wasione kinyaa kujinasibisha, kujiita yeye ni salafi. Ni jina zuri, halina shida, lina maana kufuata waja wema waliotangulia. Wallahu aalam.